桜ひらひら舞い降りて落ちて、揺れる想いの丈を抱きしめた。君と春に願いしあの夢は今も見えているよ。桜舞い散る。電車から見えたのはいつかの面影。二人で通った春の大橋。卒業の時が来て君は街を出た。色づく川辺にあの日を探すの。それぞれの道を選び、二人は春を終えた。咲き誇る未来は私を焦らせて、小田急線の窓に今年も桜が映る。君の声がこの胸に聞こえてくるよ。桜。
Hao ni Ikimono Gakari wakikwambia Sakura. Ni kundi la muziki kutoka nchini Japan. Ndio tufungulia episode yetu ya 37 ya Wanangu Podcast. I am your host Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict, na kukaribisha sana katika episode yetu mpya ya Wanangu Podcast. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo tulivyokuwa watoto zamani. Tulikuwa tukipeana kitendawili. Kama kitendawili ulichopewa hujakielewa, kwa hiyo unaomba upewe jibu, si ndio? Sasa yule aliyekupa kitendawili kama anataka akusumbue kidogo, asikupe jibu kirahisi rahisi, yani usipate maarifa kirahisi rahisi, basi anakuambia hebu nipe mji. Kumpa mji maana yake unakuwa unamtajia miji mbalimbali hapa Tanzania au duniani kwa ujumla ambayo yeye atapenda kwenda. Umeona? Kwa hiyo let's say umeambiwa popo mbili zavuka mto, umeshindwa kujibu, aliyekupa kitendawili atakwambia bwana nipe mji. Kwa hiyo utamtajia Dodoma, atakwambia Dodoma siendi. Tabora, Tabora siendi. Dar es Salaam, Dar es Salaam siendi. Nairobi, kwa Nairobi nitaenda. Kwa hiyo popo mbili zavuka mto, jibu lake ni macho. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tuna interact back in the days kama watoto, na ilikuwa inatusaidia vile vile kujua vitu vingi, kwa sababu umeona maswali kama hayo yanakusaidia hata ukija kukutana na swali kama hilo kwenye mtihani tayari ushajua, lakini utakuta umejifunza mtaani tu, si ndio? Kwa hiyo kama tungekuwa tunacheza game hiyo sasa hivi na utu uzima huu, kama nikikupa kitendawili ukashindwa, nikikwambia unipe mji, mji pekee ambao ningekubali kwenda ni Tokyo. Kwa nini Tokyo? Kwa sababu kwenye bucket list yangu, bucket list ni ile list ambayo unaandika vitu ambavyo ungewish kufanya kabla Mwenyezi Mungu hajakupenda zaidi na kukuita kule kwake, si ndio? Kwa hiyo unaandika experiences ambazo ungependa kupitia, kama ni sehemu za kwenda ambazo ungependa kwenda, vitu ambavyo ungetaka kuaccomplish kabla hujaondoka duniani. Kwa hiyo kwenye bucket list yangu, moja kati ya sehemu ambayo ningewish sana kwenda ni Tokyo, Japan. Kwa sababu gani? Sababu nitakwambia hivi karibuni, lakini kwa kuwa huko mpaka sasa hivi hapa unasikiliza Wanangu Podcast, shout out to you, kwa sababu nachukulia kwa uzito yoyote yule ambaye anatenga muda wake ambao ni adhimu kabisa kuweza kusikiliza Wanangu Podcast. Kwa hiyo shout out to you, lakini I'll be back soon. Mjengee mwanao utaratibu wa kujisomea kwa kumnunulia vitabu. Wanangu Books ni wasambazaji wa mtandaoni wa vitabu vya kiada na ziada. Kiada kwa maana ya vitabu vinavyokubalika katika mitaala ya shule zinazopatikana katika nchi ya Tanzania. Ziada kwa maana ya vitabu ambavyo viko nje ya mitaala ya shule lakini vina uwezo wa kumuongezea mwanafunzi ufahamu. So piga namba 0766711808, namba ambayo vile vile inapatikana kwenye WhatsApp, ujipatie kitabu chako leo. Miaka mitano iliyopita mnamo 2019, nafikiri ilikuwa Januari kama sikosei, kuna mshikaji wangu anaitwa Eze alinipa kitabu kinaitwa Japan Unmasked ambacho kimeandikwa na Ikichiro Kawasaki. Huyu jamaa alikuwa ni balozi wa Japan nchini Argentina Na kabla ya hapo alitumikia ubalozi kwenye nchi kama Poland na nyinginezo. Alifanya kazi katika wizara ya mambo ya nje ya Japan kwa miaka mingi sana. Jumla ya miaka ambayo amefanya kazi so far mpaka mwaka 1969 ilikuwa ni miaka 37, na alikuwa na umri wa miaka 59. Sasa Bwana Kawasaki alichokifanya, alitoa hichi kitabu ambacho kinaitwa Japan Unmasked, ambacho lengo lake kubwa ilikuwa ni kuelezea nchi ya Japan kwa wageni, especially wazungu bila shaka. Lakini katika kufanya hivyo alitumia lugha ambayo iliwakaraisha sana wa Japani, kwa sababu aliwadogoisha sana watu wa Japani, akasema kwamba mionekano yao ni mibaya na vitu kama hivyo. Alizungumzia mambo ya inferiority complex ya Japani wanapokutana na wazungu, kwamba yani wako radhi kufanya chochote kile mradi kumridhisha mzungu. Alizungumza vitu vingi sana ambavyo ni kitabu fulani ambacho kwa uelewa uliopo sasa hivi duniani nzima unaweza kusema it was a racist book, au sio? Na bado kipo, I have a copy of that book. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya ubaguzi wa rangi na vitu kama hivyo, lakini alielezea kama nilivyosema from a perspective kwamba mgeni anayekuja Japan aweze kuelewa kwamba Japan ni nchi aina gani. Alikosoa uongozi, alikosoa viongozi wa Japan, alikosoa namna ya maisha ya Japan wanaoishi, alikosoa vitu vingi sana vya kijamii, vya kiuchumi kwenye kitabu hicho. Na nikirudi nyuma kufikiria interest yangu ya Japan, kuweza kupenda nchi ya Japan ilianzia wapi, au kutamani kutembelea nchi ya Japan, nafikiri ilianzia nilivyosoma hiki kitabu, kwa sababu baada ya hapo ndo nikawa najiona kwamba nafuatilia fuatilia vitu ambavyo vinaendana na ile nchi ya Japan, hata kwenye YouTube nikiingia au sehemu nyinginezo, kwenye Instagram, popote pale. Nafikiri ndio ilikuwa mara ya kwanza nimeanza kuitazama ile nchi kwa jicho lingine. Na kutokea hapo sasa ndo nikawa na interest na vitu tofauti tofauti. Na nilikuambia kwenye introduction kwamba nitakupa sababu gani kwa nini natamani kwenda Japan. Lakini niliona itakuwa vizuri kama ningekupa mwanzo, yani idea yenyewe ilitokea wapi. Kwa hiyo baada ya kusoma hichi kitabu cha Japan Unmasked ndo nikaanza kufuatilia fuatilia vitu vya Japan. Lakini sababu ambazo zinanifanya nitamani kwenda Japan, ya kwanza ni naweza kusema ni aesthetic, ule muonekano wa nchi yenyewe, especially kwenye mji kama Tokyo, ambao hata ukigoogle ukiangalia miji kama labda London, ukaangalia New York, ukija ukiangalia na Tokyo, kuna utofauti wa kimuonekano na unaona kabisa ni sehemu ambayo kuna culture mbili tofauti. Yaani kuna ile culture ambayo unaweza ukaifeel kutokana na kuona tu picha pengine au video ya jiji kama la Tokyo. Na ni kitu ambacho kwangu mimi kinanivutia kwa sababu katika kukua kwetu wengi wetu tumekuwa tukiconsume content kutoka nchi za magharibi zaidi, Uingereza, Marekani na nyinginezo. Lakini huku upande wa Asia naona sio watu wengi sana ambao wana interest. Japokuwa ndio kuna movies ambazo za China, za Japan ambazo zimefanya vizuri, lakini huwezi kufananisha ile influence iliyopo kati ya nchi za magharibi na nchi za Asia kwa nchi ambazo kwa bara la Afrika. Kwa hiyo kutokana na hiyo nafikiri kwangu mimi nikiangalia nchi ambazo ziko Asia, especially kwa mfano kama Japan, ile aesthetic, ule muonekano wake kwangu mimi unakuwa una mvuto sana kwangu sasa hivi, kwa sababu naona kuna utofauti mkubwa kati ya vitu ambavyo nimezoea kuviona kwenye TV, let's say. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinanifanya nitamani kuwepo pale na kutembelea mji huo au nchi ile kwa ujumla. Kingine ni utofauti wa kiutamaduni ambao nauona kwa nchi ya Japan. Hata bwana Kawasaki kwenye hicho kitabu chake pia kaelezea vitu kama hard working. Unajua Japan ni watu ambao wanapenda sana kufanya kazi, na Mjapani kuchelewa kutoka kazini kwake ni ufahari, umeona. Na hata wakiwa wanafanya kazi mchana, kulala kazini ni kitu cha kawaida, kwa sababu wanasema ukilala unaonekana kama unafanya kazi sana, kwamba you've been working for a long time, kwa hiyo umechoka, pengine ndio maana umelala bila hata wewe kujua. Na kuna cases ambazo zinaonyesha mpaka kuna watu wengine wana fake ili tu waonekane kwamba ni hard working. Kwa hiyo utofauti pia wa kiutamaduni, unajua kitu kama hicho kwenye nchi kama nchi yetu ya Tanzania, ukikuta umelala ofisini ni jambo la aibu kabisa, ni jambo ambalo unaonekana mvivu kwanza, ni kinyume cha wao wanavyolichukulia swala hilo. Kwa hiyo kuna vitu vya utamaduni kama hivyo. Kama shule zao za Wajapani zinawafundisha watoto kufanya usafi wenyewe darasani, wanasafisha wenyewe kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu vya kiutamaduni kama hivyo ambavyo pia ningetamani kuvi experience first hand Kama nikitembelea Japan. Kitu kingine huwa napenda wa Japani wanavyojali ufundi au ile craftsmanship ya kwenye vitu vyao mbalimbali. Licha kwamba ni nchi ambayo imeendelea sana kiteknolojia, lakini bado wana value kufanya kazi kwa mikono. Kuna watu ambao bado wanafanya kazi kwa mikono mpaka leo hii. Wanatengeneza jeans au let's say labda hizi hiking boots. Huwa natumia muda wangu mwingi sana YouTube kuangalia video kama hizo ambazo unakuta hakuna mashine ambayo imetumika, kila kitu ni mikono, kama ni vifaa tu vya kawaida ambavyo vinashikika na mkono na mtu anakutolea kiatu hapa ambacho hutaamini. Wanatengeneza jeans pia kwa namna hiyo, na vitu kama hivyo vinauzwa expensive sana, lakini ukiona namna ambavyo kinatengenezwa, level ya dedication ambayo imewekwa kwenye kutengeneza vitu hivyo, ni moja ya vitu ambavyo huwa vinanivutia sana kuhusu Japan. Kwa hiyo the fact kwamba wanaweka muda mwingi kwenye craftsmanship, umeona, muda mwingi dedication ambayo wana level ya dedication ambayo wanaidedicate kwenye kutengeneza vitu kwa mikono, kwangu mimi ni kitu ambacho ningependa sana kukishuhudia first hand, na pengine kununua kabisa vitu hivyo ili at least niwe nacho, najua kimetengenezwa vipi, najua mtu aliyekitengeneza anajali kiasi gani kuhusiana na bidhaa ambayo yeye mwenyewe ameitengeneza. Nafikiri ni kitu kizuri sana. Kitu kingine ambacho ningependa kuona au kuexperience nikienda Japan ni sanaa. Wako vizuri sana kwenye swala la sanaa. Una watu kama kina Takashi Murakami, yule jamaa ambaye alitengeneza cover la album ya Kanye West ya Graduation ambayo ilitoka mwaka 2007, lakini vile vile alitengeneza album cover ya Kanye huyo huyo ambaye alishirikiana na Kid Cudi mwaka 2009 ambao alitoa album inaitwa Kids See Ghost. Kwa hiyo kuna wasanii kama hao, lakini vile vile kuna wasanii kama Yayoi Kusama ambao niliona documentary yake inaitwa Kusama Infinity. Ni mama ambaye yuko dedicated sana kwenye sanaa ya uchoraji miaka mingi sana. Sasa hivi ni mzee sana, lakini anakuwa considered as one of the most influential artists kuwahi kutokea Japan. Kwa hiyo sanaa pia ni moja kati ya kitu ambayo ningependa kwenda kushuhudia, pengine kutembelea kwenye museums zao vile vile ili kuweza kuona sanaa nyingi zaidi. Nafikiri ni moja kati ya nchi ambazo zina utajiri mkubwa sana wa sanaa. Kwa hiyo ningependa kushuhudia hivyo first hand. Japan ni nchi ambayo pia imeendelea sana kwenye teknolojia. Sisi tuna SGR sasa hivi na tuna enjoy, lakini wenyewe ni muda mrefu sana wamekuwa nazo na ni moja kati ya usafiri ambao unategemewa sana na public, usafiri wa train. Na ziko very advanced, lakini vile vile huwezi kusahau kumention wana vyoo vyao hivyo ambavyo vina button nyingi mpaka unafikiri ukifika unaweza ukasema da, hapa sasa nafanya nini? Yaani unaweza uka warm up ile seat ambayo umekalia, unaweza uka vitu vingi sana vya kufanya kwenye toilet za Japan. Na kuna sehemu nilisoma wanasema 80% ya makazi ya Japan, yani wakazi wa Japan wanatumia electric toilet. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vidogo, lakini ukienda kushuhudia first hand kama mtalii au kama mtu ambaye unatembea kwenye nchi nyingine, nafikiri ni vitu ambavyo viko very interesting na unaweza ukafananisha sasa level ya maendeleo ya kiteknolojia kati ya nchi kama hiyo na nchi zetu za Afrika, kwa mfano Tanzania. Kitu kingine ambacho ningependa kukiona kama ningeenda Japan ni street fashion. Street fashion nazungumzia, achana zile fashion kubwa kubwa kama kina Louis V, kina Gucci, hapana. Kuna street fashion, kuna hizi brand ambazo zinakuwa kubwa na zinavaliwa na vijana mtaani. Nazungumzia brand kama Comme des Garçons, nazungumzia brands kama Bape, kuna watu kama kina Nigo ambao ni wa Japan ambao wana influence kubwa sana Marekani, wanafanya kazi na kina Pharrell na watu wengine ambao wanahusiana na vitu vya fashion. Kwa hiyo Japan pia ni moja kati ya nchi ambazo ziko vizuri sana kwenye street fashion. Na kama nilivyosema, hata muonekano tu wa jiji lao la Tokyo na sehemu nyinginezo vile vile, ni muonekano mzuri sana ambao pia nafikiri kwa namna moja au nyingine kutokana na mazingira yake unachangia pia kuweza kukuza hizi fashion za mtaani pia. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya sababu ambazo zinanisababisha mimi nitamani sana kwenda Japan. Na kuna sababu nyingine kibao ambazo pia zina influence mimi kutamani kwenda Japan, especially Tokyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaniogopesha siku zote kila nikiwaza ni the fact kwamba Japan ipo kwenye ile wanaita Pacific Ring of Fire. Yani ni maeneo iko katika moja ya maeneo ambayo yako very prone na vitu kama earthquake, vitu kama tetemeko la ardhi, vitu kama tsunamis. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo yani muda wote kinaweza kikanuka, umeona.
As far as majanga ya asili kama hayo yanaweza kutokea anytime. Na hata jamaa huyo nani, huyo Kawasaki kwenye kitabu chake alielezea pia akasema mpaka ina affect mpaka namna ambavyo wanajenga nyumba zao, especially of course kitabu ni cha zamani, sijajua sasa hivi kutokana na maendeleo ya teknolojia wanafanyaje, lakini alizungumzia kwamba hata namna ambavyo Wajapani wanajenga nyumba zao walikuwa hawajengi nyumba ambayo ni permanent sana. Kwa hiyo wanajenga kitu ambacho hata kama ikitokea maafa anytime waweze kurebuild tena, waweze kujenga haraka, kutokana na kwamba nyumba haikutumia zile materials ambazo labda zinaweza zikaumiza sana watu au zinaweza zikachukua muda tena kujenga. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nilijifunza kwenye hicho kitabu cha Japan Unmasked. Na vile vile another fun fact tu ni kwamba nilipenda kitu kimoja kwamba Japan walibadilisha mji. Unajua mji mkuu wa Japan sasa hivi ni Tokyo. Lakini kabla ya hapo, miaka 1830 na kitu, kwenye karne ya 19, mji ambao ulikuwa ni mji mkuu unaitwa Kyoto. Umeona, unaitwa Kyoto ambao ni exactly kinyume cha Tokyo. Kwa hiyo sasa hivi tukizungumzia miji yote miwili ipo, wana Tokyo ambao ndio mji mkuu na wana Kyoto ambao ndio ulikuwa mji mkuu mpaka mnamo karne ya 19. Kwa hiyo nafikiri mtawala aliyekuwepo kipindi hicho alihama kutoka Kyoto akahamia huku kwenye mji ambao nafikiri ulikuwa unaitwa Edo kipindi hicho, and then akaubadilisha jina akauita Tokyo. Sasa sijajua kwa sababu gani aliweza kuupa jina huu mji mpya exactly kinyume cha same spelling, lakini ni kama kinyume Tokyo Kyoto. Umeona, kutoka Kyoto kuja Tokyo. Kwa hiyo it's just a fun thing ambayo ningependa kumention. Lakini mpaka kufikia hapa tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya Wanangu Podcast ya wiki hii ambayo ni episode ya 37. Ningependa na wewe ushare kwenye comment ni nchi gani au ni mji gani ambao ungependa kuutembelea na kwa sababu gani ambazo zinakufanya wewe upende kwenda sehemu hiyo ambayo unataka kwenda. Lakini so far as far as our episode is concerned, tumefikia mwisho. I hope umeenjoy. Stay tuned, waweza kushare hiyo link ya Wanangu Podcast ya Telegram ili watu wengi waweze kujoin na kusikiza hizi content. Au sio? Peace.
てゆくよ。桜